Nayo mamlaka ya kitaifa ya ujenzi NCA imeimarisha operesheni yake ya kitaifa dhidi ya majengo yote yanayokiuka kanuni za ujenzi, huku ikionya wanakandarasi wanaokiuka sheria kuwa watakabiliwa na mashtaka mahakamani pamoja na kufutiwa usajili. Meneja wa utafiti wa ujenzi wa maendeleo ya biashara katika NCA, Mhandisi Meshack Otieno anasema kumekuwa na ongezeko la visa vya wamiliki wa majengo kupata idhini ya kujenga idadi fulani ya ghorofa, lakini baadaye kuongeza ghorofa nyingine kinyume cha sheria bila kufanyiwa tathmini mpya. Yamesema wakati wa kongamano la usambazaji wa matokeo ya utafiti katika sekta ya ujenzi.
Has designed and has approved. They are basically quacks. Huh? So I recommend, for example, the Board of Registration of Architects and Quantity Surveyors investigate and take registered. That tells you that
We are doing the inspection manual for buildings that is based on the National Building Code 2024 that is being funded by the World Bank. And then we are doing the repair and maintenance manual also for the buildings. And then we are doing the mandatory inspection for the buildings.
Since it's the first research in our institution, NCA, this is the first one to come out. Research is very necessary for any institution. For example, in medicine, if you have research minus research, you can't, the medicine will not be given to the market.